There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Everything is in a mess. Kumeharibika, kila kitu kimeharibika. But my people, mimi ninawaambia hii mambo haingeenda mpaka ifike mahali imefika. Mambo yangeharibika mpaka Senior Dave akakuja kurogwa. Wangekuwa wanafuatilia comment section ya hawa mafans, I'm very sure hiki ambacho kinaendelea saa hii hakingeendelea. Maana wangechukua tahadhari na mapema, wajihatari na wachane na huyo mwanamke. Maana that thing was, yani hiyo ilikomentiwa from the first day yule mwanamke alionekana huko. Chapa akawa anazungumza mpaka ana confuse akili za wengi, ni kama ako serious anaenda kuwaokoa. Lakini mpaka of late bado ungeangalia comment section. Manake mimi niliona, I think ni juzi. Ni juzi ama ni jana. The first time wakati ile video Senior Dave aliweka na yule mzee akaonekana, mtu akanitext hivyo immediately akaniambia that mzee was with Baba Kafue. Mimi nikaangalia nikaona, is it serious? Wacha nimtafute sasa. Mpaka hii ya juzi tena watu wengine wakacomment hivyo hivyo, that mzee, that mchawi was with Baba Kafue. Mpaka mwingine akacomment akasema, si huyu ni mzee yule mwenye alitoa yule msichana chini ya kitanda Baba Kafue akiwa amemficha. So mimi ninaangalia ninaona ingewezekana akina Elvis na Tycoon, maana wao ndio wako hapo wanaangalia hizo comments, wangekuwa wanasiangalia wanajali, hata kama hawawezi comment zote, at least some of them wanasoma na wanajaribu kusikia maoni ya mafans. Then I'm telling you my people, tungekuwa tuna move very fast. Manake kuna vitu mingi hapa tumecomment hapo on the comment section. This inaweza ikawa hivi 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 hivi. Sikipuuziliwa sinakuwa neglected, sinaachiliwa hivyo. Mwishowe mtu anakuja kusema I wish I knew, I would have followed what the fans were told me. Maana fans walisema na mapema, hii mission ishaharibika, hapa kumeshaharibika, usiendelee. Lakini wakaamua na wakaendelea, ikawa ni hivyo hivyo vile imekuwa. Sasa hiko hapa kitu ambacho nataka tuangalie, na kabla hatujaangalia, kuna watu kadhaa ambao nimesikia wanasema why, kwa nini DCI Fred wakaendelea kumfuata OCS, si wangeachana na yeye? Mimi niliwaambia briefly, tena nataka kurepeat, OCS hata angeamua aachiliwe hivyo, ambiwaye sawa, OCS tusatoka Lamu, sisi hatutaki biashara yako, weka na sisi wacha tukae na mambo yetu. OCS hangenyamaza, OCS hangetulia. OCS was going to make sure amedestroy Senior Dave ama amemuletea disagreement with DCI Fred. Hiyo ni kitu OCS angeweza kuachilia na angeng'ang'ana, ange make sure mpaka hayo yametimia, ndiye aendelee na kazi zingine. Maana kile kitu ambacho OCS hataki ni kumuona Senior Dave.
Kile kitu ambacho hataki ni kuona studio ya Senior Dave ikiendelea kufanya kazi. So mimi ninaona hakuna makosa kumfuatilia tena OCS. OCS ile kitu anafaa ni afuatiliwe. Akishapatikana, wacha kubembeleza huyo mtu. That is all I can tell DCI Fred. Huyo sio mtu wa kupembeleza. Na kama mnaendelea kumpembeleza hivyo, kama mtaendelea kupembeleza OCS, mwisho atamaliza mmoja wenu. Atamaliza mmoja wenu. I'm telling you, and that is the truth. Atamaliza one of you completely. Maana OCS venye anaonekana hata ile kisasi yenye ako nayo ndani yake huwezi amini, lakini he will do something. So it's better mkishapata OCS, make sure you finish that man completely. That is when hata Senior Dave atakuwa na amani. Atakapotoka kazi zake, anakoenda, anakoingia, anakorudi, anajua yuko safe. Lakini OCS akiwa mitaa, OCS akiwa anazunguka mitaa hapo hivyo hivyo, hey, hakuna bahati. I'm telling you, no luck kwa Senior Dave. Hakuna bahati. Bado atamfuatilia. Ama asipomfuatilia yeye atatuma watu wake, atatuma magoons wamwangalie Senior Dave. Sasa ametoka shughuli zake za kawaida, yeye njiani wamshike ama waende mpaka kwake. Manake OCS, Bravo, Charles, hao watu ni kimoja, na hao watu tabia yao ni kiburi na kuenda kupomoa kwa manyumba ya hawa majamaa. Watakuja na hivyo hivyo, hata DCI Fred yuko hatarini, manake bado wanachua kwake, waliwahi enda kwake wakamuibia, bado wataenda hivyo hivyo. That is why I'm praying that Mungu asaidie akina Senior Dave, awaondoe kwenye hiyo changamoto ambayo wameingia. Maana hiyo sitasema eti ni changamoto imewapata. Wamejiingiza wenyewe, wamejiingiza. Maana waliambiwa na mapema. Mwenyewe mimi niliwaambia hii ni hatari, hii ni hatari, angalia vizuri, na msipoangalia vizuri nyinyi ndiye mtakutwa. Lakini ikaenda vile ilienda mpaka wamepatikana. So letu hatuna mingi ya kuwaambia, ila ni kuwaombea Mungu awasaidie watoke hapo, even through a narrow escape. Waangalie mambo mengine ya kufanya, manake kuna hatari, kuna hatari inayowakodolea macho hivi, na ni wakifanikiwa kumpata OCS, finish that man. Huyo ni mtu wa kumalizwa, aambiwe rest in peace, hiyo yake kiishi, iwe imefunikwa na ikaisha. And I'm telling you from there mtaona penye mambo itakuwa smooth, mambo itakuwa smooth. Lakini kama bado huyu mzee yuko ana survive na kiburi iko, hey, a long way to go my friends. Wacha tuone.